Nilivyoiona mechi, kiufupi ni kwamba wamekosa kiungo mbunifu na striker, imewagharimu kwenye hilo. Manake striker hana utulivu, anatakiwa striker mwenye utulivu. Maana yake ni kwamba anapoingia ndani ya boksi au nje ya boksi kidogo ajue majukumu yake kwa wakati huo. Ndio kilichowagharimu wenzetu Simba. Mimi kwenye upande wa striker na kiungo ndio nimeona pana shida. Wa Yanga ni kwamba hatukuwa katika hali ya kimchezo kwa dakika za mwanzo. Kwa hiyo wakati huo na wenzetu wakatumia muda huo huo kuwazibu Yanga. Lakini baada ya kurudisha kufanya utulivu, tulicheza mpira wakati huo tukiwa tunaongozwa. Na ili uone kwamba tumecheza mpira, hata hao jamaa ukiangalia hayo magoli walioyapata, nizani ni magoli ya mipira iliyokufa. Yani sio kwamba wametengeneza shambulio ambalo limekwenda striker amekwenda kufunga goli, limetoka nyuma wamekwenda kufunga goli. Yani mipira iliyokufa. Kwa hiyo maana yake wao kwa sababu ya maumbo yao wameyatumia kwa mapema, wakati sisi hatuna utulivu, basi wakatuadhibu kwenye. Lakini timu yangu bado naiamini iko vizuri vizuri tena sana.
Jikaze, timu zote mbili zijikaze, viongozi wakae na wachezaji wao wawaambie bwana, mfumo hivi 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 ili tupate matokeo. Hapo jamaa warefu, piga mpira chini, piga mpira juu, hivi na hivi, kulingana na matokeo jinsi yalivyo, tupate ushindi.
Michezo jinsi nilivyoangalia kwa mechi ya kwanza ya Simba niliiona na nahisi mechi ilikuwa ni rahisi, na kulikuwa kuna uwezekano mkubwa tu wa Simba kushinda. Ni vile tu kwa siku hiyo kwa kweli bahati haikuwa kwetu, kwa sababu hata ukiangalia wale walikuwa na chazi hata wakiwa yupo kwao, lakini Simba ilionekana na uwezo mkubwa wa kushinda, na pengine waliombea kama mechi iishe mapema ili waweze kupata zile point. Nadhani kama zingine hata dakika 10 au 15 kulikuwa kuna uwezekano wa Simba kushinda.
Zoea kupeleka moto. Sasa unapoenda kuanzisha viungo watatu wakabaji, maanake hapo unampa na mpinzani wako nafasi ya kukushambulia zaidi. Kwa hiyo ndo maana hata kipindi cha pili nafikiri tulicheza vizuri zaidi na tulikaribia kupata matokeo, japokuwa nafasi ambazo zilipatikana wachezaji wetu hawakuwa tayari kuzimalizia, yani hawakuweza kuzimalizia, walizipoteza na tulipata nafasi kama tatu za dhahabu. Kwa hiyo nafikiri ni kocha, na kocha kitu kingine ambacho alikosea kwenye ule mchezo, hakutakiwa kumtoa Sakho. Alitakiwa ampunguze mtu mmoja kiungo, afu aingie Moses Phiri au aingie Kibu Denis.